Sasa tuzungumze kuhusu Raising Woman, jukwaa la kidijitali la wanawake linalozidi kupata umaarufu hapa nchini Tanzania. Tuzungumze zaidi kuhusiana na hilo na Hilda Foy.
Naam, Goodluck, kama ambavyo umeeleza ni jukwaa ambalo linalenga hasa kuwawezesha wanawake katika nafasi mbalimbali hususan nafasi za uongozi tangu mwaka 2021 likiwa linafanya hivyo kupitia kusikia simulizi za wanawake mbalimbali ambao wameshika nyadhifa na nafasi za uongozi. Sasa tutapata kufahamu zaidi kuhusiana na jukwaa hili na kile ambacho kinalenga kufanya katika jamii. Tuko hapa na Mpoki Thompson ambaye ni mratibu wa Raising Women Digital. Karibu sana Mpoki.
Asante.
Pamoja naye tunaye Happiness Watimanywa ambaye ni mratibu pia wa Raising Women Digital. Karibu Happiness.
Asante.
Karibuni sana. Pengine tuanze kwa kufahamu zaidi kuhusiana na jukwaa hii japo nimetoa muktasari.
Ndio, mimi kwa nafasi yangu ya kila siku ni mhariri mtendaji wa gazeti la The Citizen, gazeti la Kiingereza ambalo tuna maudhui yetu ni ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo mwaka 2021 tulianzisha Rising Woman Initiative ambalo lengo kuu ilikuwa ni kuangaza gender gap au kujaribu kupromote uwiano wa kijinsia kwenye nafasi za uongozi. Kwa hiyo tulianza kwa kutoa hadithi tu kwa wanawake tofauti tofauti. Mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu tutakuwa tuna kila siku Jumatatu mpaka Jumapili tutachapisha hadithi kutoka kwa wanawake kwenye sekta binafsi, lakini pia sekta za umma. Ili atapofika kila tarehe 8 kunakuwa kuna jukwaa kubwa tunaita Rising Women Symposium, ambao tunawaita sasa hawa wanawake wote wanajumuika kwa pamoja na kuongea, kuangaza zaidi changamoto ambazo wanapata kwenye uongozi, kwa sababu mwisho wa siku tunajaribu kutafuta jawabu kuleta ili kupata ule uwiano sahihi. Kwa hiyo tukasema kwamba tunavyotumia gazeti la The Citizen, ambapo mwisho wa siku pia maudhui yanachapishwa kwenye dijitali, The Citizen website, tukasema tusiishie tu hapa, sababu sasa hivi ulimwengu unabadilika na tunajua kabisa kwamba ushawishi wa online platforms unazidi kukua. Kwa hiyo mwenzangu hapa Happiness ataelezea zaidi namna gani tunajaribu kuendeleza kuongelea kuhusu kupromote gender equality kwenye uongozi, kwa sababu hili ni swala ambalo kama taifa tunalifahamu kwamba changamoto ipo, lakini pia suluhu zipo. Pengine ni sisi watu ambao tupo kwenye media tuna play our part kujaribu kupata solution to challenges kama hizi. So nadhani maybe Happiness anaweza kidogo akaelezea ni kitu gani ambacho, kwa sababu kitu ambacho tumezindua na leo kutakuwa kuna hafla kubwa, ni kitu ambacho wanawake wengi sasa wataweza kupata fursa, kupata nafasi ya kuconnect na wenzao ambao wapo kwenye ngazi za juu, ngazi za kati, lakini pia hata wale ambao wanachipukia. Hii itakuwa ni fursa yao.
Naam, Happiness, karibu.
Asante. Kwa mimi ni mkuu wa idara ya kitengo cha Digital Innovation, kwa sababu kadri muda unavyoenda, sisi kama Mwananchi tumegundua kwamba wasomaji wetu wanaenda kidijitali zaidi. Kwa hiyo samani. Kwa hiyo sio tu kwenye magazeti, lakini tunatafuta namna ya jinsi gani tunaweza kuwashika na pia kuwa empower. Wanawake ni sehemu ambayo ni muhimu kwetu kama Mpoki alivyosema, ndio maana tuna Rising Women ambayo tunaifanya kwa miezi miwili kila mwaka kuanzia 2021. Lakini nilivyoingia Mwananchi ndo walikuwa wanaanza kampeni ya mwaka huu, na sisi kwa sababu tuko kwenye upande wa digital, kazi yetu ni kuangalia feedback na insight za watu, na feedback na insight kubwa ambayo inajiendeleza kurudi ni kwamba ndio tunaleta wanawake pamoja, wanapata inspiration kubwa sana, wanafurahia kwamba sisi tumewawekea sehemu ambayo tuna celebrate, lakini wanahitaji zaidi. Na pia walisema miezi miwili haitoshi. Kwa hiyo sisi tunawafanyia nini ili kuwainua kwenye kazi zao, kwenye ajira zao na hata kwa wajasiriamali pia. Inamaanisha kwamba kwa maana yani tusiwe tu tunawashika ile January, February na March. Ni mwaka mzima.
Iwe mwendelezo.
Kwa hiyo kutoka upande wa dijitali tumejenga platform ambayo mwanamke anaweza kuingia mtandaoni, anaweza kukutana na wanawake wenzake, lakini pia sisi tumekaa sehemu ambayo kila siku sisi tunaona fursa kwenye tenda kwa ajili ya wajasiriamali, kazi kwa ajili ya waajiriwa. Kwa hiyo tunataka tuwape wanawake kipaumbele kile, lakini pia Tuna kampuni ambazo tunaziingiza pale ili wao wakiwa wana fursa pia wawape wanawake, kwa sababu siku hizi kuna quota kwamba lazima wanawake wapewe fursa kadhaa au fursa fulani, na tumeingia ubia na benki NMB kwa sababu wenyewe wana offering ya wanawake. Kwa hiyo tunataka zaidi na zaidi ku source na kutafuta kampuni ambazo wako committed kuwainua wanawake, whether ni wajasiriamali au wafanyakazi waajiriwa, ili zaidi na zaidi kadri muda unavyoenda tuweze kuendelea kuinua wanawake. Lakini I think kitu ambacho kiko tofauti kabisa ni kwamba mwanamke anaweza kutengeneza hela ndani ya hiyo platform. Tunampa fursa ndio, lakini unakuta wanawake wengi ambao tunakutana nao ni mashujaa na wana knowledge nyingi. Kwa hiyo tunawapa opportunity ya kuweza kutengeneza hela, kama anaweza kutengeneza course au kufanya hata shughuli mtandaoni na atatengeneza ticket pale pale, na tumetengeneza system ambayo mtu anaweza kulipa hata kwa simu yake.
Kwa kutakuwa na mafunzo Na mambo mengi ambayo yatawanufaisha.
Ndio. Kabisa.
Katika kukutanisha wanawake, ni mambo gani makubwa labda tuseme matatu ambayo mnalenga kuyafanikisha?
Sisi cha msingi tunachojaribu kuangazia ni kwamba tukabiliane na hili swala la uwiano kwenye nafasi za uongozi. Kwa hiyo tunapomfuata kiongozi fulani ambaye ana nafasi fulani kwenye taasisi fulani, tunamwambia kwamba wewe uliwezaje kufika kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo anatumia nafasi yake kuelezea alipoanza mwanzo mpaka sasa hivi hapo alipo. Kwa sababu tunajua kwamba kuna watu wengi ambao wana aspire kufika nafasi fulani, lakini wanashindwa kwa sababu hawajui njia ambazo wengine alianzaje, kuna changamoto gani, kuna fursa gani.
Alianzaje, alipitia wapi?
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kuna wengine kuna uoga kwamba pengine mimi sitoweza kufika hiyo nafasi. Kwa hiyo sisi tunajaribu kutumia fursa yetu kama chombo cha habari, lakini kupitia pia digital platform zetu ku highlights hizi changamoto.
Sasa tunajua katika kuchipukia huku ama katika kumtengeneza mwanamke unaweza ukamtengeneza akiwa binti mdogo. Sasa kwa mabinti wadogo ambao labda wako shule za msingi ama sekondari ama vyuo vikuu, wao mnawasaidiaje ama wao wanaingiaje katika jukwaa hili?
Kwa hiyo jukwaa ni kwa ajili ya mwanamke kuanzia miaka 18. Kwa hiyo hawa ni wasichana ambao wamemaliza sekondari ambao sasa wanaweza kukutana kama Mpoki alivyosema na viongozi wa kike ambao wameshapita kwenye njia fulani. Kwenye jukwaa letu tuna story zaidi ya 200 ambayo The Citizen imeshazichapisha. Lakini sisi tumeona tuziweke humo ndani pia ili mtu aweze kuinteract nazo. Kwa sababu gani? Mimi nimesoma story ya mtu. Naweza nikawa nina swali. Naweza nikawa nataka kuonyesha rafiki zangu au kuonyesha wenzangu. Kwa hiyo sasa huu mfumo wetu unarahisisha hivyo. Alafu na yule kiongozi ambayo story imewekwa pale, na yeye pia anaweza kuwajibu watu maswali. Kwa hiyo tunajaribu ndio tunasema hizi hadithi za viongozi, lakini tunataka interactions.
Mwakutanishe.
Yani makutanisho yani yaendelee zaidi na zaidi.
Kwa wale mabinti wadogo ambao hawajafikisha 18 inabidi wasubiri sasa mpaka
Chini ya umri wa miaka 18.
wanaweza kuingia kwenye platform, lakini sisi tuna advise kwamba mzazi labda aweze kumuongoza.
Okay. Sawa.
Mpoki, umetueleza kuwa leo mtakuwa na hafla ya uzinduzi hasa jukwaa hili la mtandaoni. Utaratibu ni upi wa kushiriki na wanawake wanawezaje kufikia hilo?
Yes, shughuli ya leo cha msingi ni kwamba kitu zaidi ni ushuhuda. Kwa sababu tunaposema kwamba hii ni platform ya kimtandao, mwisho wa siku watu wanataka kujua, je, ni fursa gani ambazo wanaweza kupata. Kuna mialiko na pia kuna wale stakeholders ambao watawezesha zaidi kufanya ili jukwaa liwe lina manufaa kwa wale wanawake. Kwa hiyo Happiness, nadhani kuna mchakato namna gani kila mtu ataweza kufuatilia kinachoendelea, kwa sababu itakuwa ni mida ya jioni. Mwisho wa siku tunataka kwamba shughuli itakapoisha watu waweze kujua kabisa kwamba hili jukwaa linafanya kazi kwa namna gani, kwa sababu ni la kimtandao, kwa inamaanisha kwamba kuna usahili registration ambayo ni ya bure kwa wanawake. Yeah.
Lakini sio hafla hii tu, hii ni uzinduzi. Tutaanza kutembelea hafla tofauti tofauti za wanawake ili kuwaonyesha jukwaa na jinsi gani wanaweza kulitumia.
Kwa hiyo inafanyika wapi na saa ngapi? Inafanyika wapi?
Kama Mpoki alivyosema ni kwa mialiko, kwa itafanyika hapa Dar es Salaam jijini, ndio.
Ndio.
Kwa hiyo waliopata mialiko wameshaipata.
Kwa kama haujapokea mwaliko kusubiri.
Kwa hiyo kama hujapokea mwaliko hutakiwi kujua inafanyika wapi.
Usije ukavamia shughuli.
Sio kazamia.
Asante sana, tunashukuru sana, na pengine tunapoendelea tunapoelekea kuhitimisha, nini hasa mnatuma ujumbe ama mnawaeleza wanawake katika kufikia fursa hizi na kuendelea kujifunza zaidi hususan katika kufikia nafasi mbalimbali za uongozi? Tuanzie kwako Happiness.
Sisi tulivyotengeneza hili jukwaa, muono wetu ni kwamba sio kuwainua Watanzania peke yake. Kama mnavyojua kampuni ya Mwananchi iko chini ya Nation Media Group, kwa hiyo sisi ni kampuni kwa Kiingereza naita Pan African. Na tunataka kutoa fursa kwa wanawake bara zima. Kwa nini? Kwa sababu ndio, kwa sababu inamaanisha leo tunaunganisha wanawake wa Kitanzania.
Kampuni ya kimajumui.
Mwaka kesho na kesho kutwa sisi tunataka mwanamke wa Tanzania aweze kuongea na mwanamke wa Afrika Kusini au apate fursa za kule au za kaskazini na kadhalika na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba wanawake waende kwenye tovuti yetu risingwomen.org, sio application kwa sababu tunajua bando siku hizi ni za shida. Kwa hiyo unaingia tu kwenye simu yako mtandaoni risingwomen.org, una sign up, unatengeneza profile. Fursa ziko pale zinajiongelea zenyewe. Kuna wanawake 81 ambao walikuwa wameshajiunga kabla hata tumezindua. Kwa hiyo zaidi na zaidi nadhani patachangamka, sio ya kukosa.
Na Mpoki, tukimaliza kwako.
Kabisa.
Mimi ushauri ambao naweza nikawapa wanawake ni kwamba wawe na uthubutu, kwa sababu kwa nafasi ambayo nimekuwa nayo kama mhariri mtendaji wa gazeti la kibiashara, nimepata fursa ya kuongea na wanawake tofauti, wale ambao wameshafika ngazi za juu kabisa na wale ambao wanachipukia. Na ukiangalia ni kwamba kunakuwa kuna ule uoga, pengine mtu anasema mimi siwezi, siwezi, lakini tukiangalia trend kwamba wale ambao wamefika ngazi za juu wamefikaje, basi tunajua kabisa kwamba kila Mtanzania anaweza. Fursa zipo, ni wao wenyewe tu kuamua kuzichukua.
Na
Kabisa kabisa. Kama namuona Hilda baada ya kipindi hapa anapoenda
kuingia katika tovuti na Raising Women dot.
kabisa. Dot o, yeah.
risingwomen.org.
Asante sana, tunashukuru sana.
Lakini bwana pia ni wapongeze, unajua hawa huyu hapa mhariri mtendaji wa The Citizen
Wa Citizen gazeti
Ndio.
alafu huyu ni mkuu wa idara ya innovation kama nimesikia vizuri.
upande wa digitali.
Vijana lakini wameaminiwa kwenye nafasi kubwa kama hizo. Hongereni sana.
Asante.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Azam TV, burudani kwa wote.